Okay, tuko na Irene Robert, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, moja ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa. Mambo Irene?
Safi safi.
Za hivi mara mwisho tumeonana lini?
Mwaka.
Mwaka jana eh? Mwaka jana, hata ikiwa Disemba ni mwaka jana. Na labda Irene, kwa mtu ambaye hakujua, unaweza kutuelezea historia yako kwa ufupi? Unaitwa nani? Umezaliwa wapi? Umekulia wapi?
Okay, kwa ufupi naitwa Irene Robert, ni Msukuma, mtu wa Mwanza. Yeah, hivyo.
Sukuma mtu wa mwanzo, umezaliwa wapi?
Mwanza.
Umekulia wapi?
Maeneo tofauti tofauti, kuna Mwanza, yani hayapishani sana, lakini siwezi kusema nimekulia sehemu moja kwa muda mrefu, hapana.
Labda kwa mtu ambaye pia ndo anakuona mara ya kwanza kwenye tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili, pia unaweza ukampa historia yako kwa ufupi kuhusiana na tangia ulipoanzia kuimbia mpaka siku ya leo.
Okay, mi nimeanza kuimba muda mrefu sana, lakini ilikuwa ni kwenye vikundi vya kanisa, vikundi tofauti tofauti vya kanisa. Kwa nimekuwa nikiimba huko, nikihudumu, nikiongoza ibada ya, lakini baadaye ndo nikaja kuwa mwimbaji binafsi mwaka juzi 2017. Nakumbuka ndo nilitoa wimbo wangu wa kwanza Unashuka. Ya, kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo ya kuwa mwimbaji binafsi mpaka leo hii 2020.
Na baada ya Nashuka ni nyimbo gani zilifuata na ulishirikiana, kama kuna ambao ulishirikiana na nani?
Okay, nilitoa wimbo wangu wa kwanza Unashuka, lakini wimbo wa pili ulikuwa Nianze na Wewe, wimbo wa tatu ulikuwa Tembea na Kishindo. Lakini hizo nyimbo zote sikuwahi kufanya kolabo kabisa. Nimekuwa nikitamani kufanya kolabo, lakini wakati nafikiri ulikuwa hujafika. Wakati ulivyofika, yes, ndo ni huu wimbo wa sasa hivi ambao nautambulisha leo ni wimbo ambao nimefanya kolabo. Yeah.
Na nyimbo ambayo umefanya collab tutaiongelea hapo baadaye. Labda unaweza ukatuambia ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo katika nyimbo zako zote ambazo tayari umeshaziachia?
Changamoto ni nyingi, kukataliwa, kuonekana na fosi sana, yani watu wanaona kama una fosi ya watu wengine. Unaweza ukafika mahali unahitaji labda ushauri au msaada wa mtu au unaingia studio, lakini hizo zinakuwepo mwanzoni kabisa, yani wanakukataa, yani unakuwa unaona vitu vinakuwa vigumu. Kwa hiyo changamoto kama hizo ni nyingi, kutongozwa sana ya vitu kama hivyo.
Ushaitongozwa na mtu mpaka mkashindwa kufanya kazi?
Yeah.
Unaweza ukatuhadisia ilikuwaje, hata kama hutomtaja mtu, lakini tukimfahamu pia sio mbaya.
Okay. Namna ambavyo ilikuwa tufanye video. Ilikuwa tufanye video na ni wimbo wangu wa Kishindo. Ilikuwa tufanye video na nilimtumia kazi akaikubali kabisa kabisa. Na akasema okay, akatuma na script. Lakini namna ambavyo ukaribu aliouanzisha ulizidi kunifanya nikawa sielewi. Yaani ukaribu wake ulikuwa mkubwa, yani mpaka nikaona okay, nimwache, mwisho wa siku nione nini kinaenda kuwa. Lakini baadaye nilivyoona mambo yamezidi, akageuza mapenzi, kwa sababu mapenzi yalivyogoma mimi sikumkubali. Mapenzi yalivyogoma akageuza, yakageuka kuwa chuki. Kwa hiyo yalivyogeuka kuwa chuki, hakuna tena kazi hapo, hamwezi kufanya kazi kwenye hali kama hiyo. Yani, niliona siwezi kuendelea kufanya naye kazi mtu kama huyo. Kwa hiyo nikamwacha, na ni director mkubwa sana sana, na siwezi kufanya naye tena kwa sababu kama tulishindwa mwanzo, naamini huko mbele hatuwezi kuweza.
Na unaweza ukatutajia ni nani?
Hapana, hapana, hapana.
Wanasemaga ukikutaga mapenzi yameingia kwenye kazi, sana sana kwa wasanii, unakutaga ni mwanamke labda hana hela. Hili likoje kwako wewe?
Kwangu mimi haikuwa hivyo. Kwangu alinitajia budget. Huyo director ni, unajua unapoenda kufanya kazi na director mkubwa lazima ujue kabisa kwamba huyu ana kazi kubwa. Kwa hiyo unapoenda lazima angalau bajeti yako ufikirie kwamba hii bajeti inaweza ikafanya kitu.
Kwa hiyo yes, nilivyomtumia wimbo akanipa script, nikaipiga budget ikatosha. Lakini kwa kuwa alianza kuingiza mapenzi, akaanza kuibua vitu tofauti tofauti kwamba leo nataka tuweke na hiki, nataka tuweke na hiki, ambapo budget inazidi kuwa kubwa kubwa kubwa, afu anakuambia kwamba mimi nitajua namna gani nitafanya, hata usijali usijali usijali. Kwa anatengeneza mazingira ya kama vile ananisaidia kitu. Alafu mwisho wa siku nikikataa naonekana mbaya. Kwa hiyo madirekta kama hao kwa kweli siwezi kufanya nao kazi kabisa. Haijalishi hata kama tumesha shoot jana juzi, ikifikia wakati kama huo mapenzi yakageuka kuwa chuki, yani kwa sababu nimekukataa ndo uanze kunisumbua, kunifanya kama adui. Siwezi kufanya kazi na wewe.
Na hujaifika sehemu kwa kukutana na mtu akwambia yani unataka kufanya naye kazi lakini haoneshi kama anataka umlipe chochote. Haujaikutana na watu kama hao?
Wapo wengi, wengine wamekuwa wakinitafuta wakitamani nishuti nao video, waambia unajua utumishi una changamoto kama hizi. Mtu anaweza kuja kwako akasema wewe ni mtumishi wa Mungu, nahitaji kujitoa ili nibarikiwe. Unajua, nahitaji nifanye kitu, ni kama tu vile tunavyowapa wachungaji nguo, pesa, chakula. Unakuta kanisa linatoa chakula, muumini mmoja mmoja anatoa chakula, anapeleka hela nini hivyo. Sasa na sisi kwetu inakuwa kama hivyo. Unakuta mtu anakuja anafanya kama vile anataka kutoa kwa ajili ya Bwana, anaamini kama akikupa wewe atabarikiwa. Kwa hiyo sisi kama watumishi huwa tunaangalia namna kama hizo. Mtu anapokuja anataka kukufanyia kitu, moja kwa moja huwezi kumkatalia, unaangalia kwanza mwanzo wake ni nini na anataka kuelekea wapi. Kwa hiyo wanakuja na sababu kama hizo. Wanafanya wokovu ni kivuli cha kuficha maovu yao. Kwa hiyo unakuta anakuja anakuambia nataka kujitoa na nini na nini na nini, mwisho wa siku ataenda kwenye kusudi. Hawezi kukudanganya muda wote, utaliona tu kusudi lake ni nini.
Umeongelea swala la kuwasaidia wachungaji. Nikiangalia miongoni ukiangalia maisha ya manabii wengi wa siku hizi ambao wanajiita manabii, wengi maisha yao sio haba, yani wana maisha mazuri tofauti hata na watu ambao wanafanya makazi kwenye makampuni makubwa. Kwa nini sasa mnawachukulia wachungaji wengine au makanisa mengine kama wanahitaji kusaidiwa?
Hapana, iko hivi, ngoja nirekebishe hapo. Iko hivi, unapotoa kitu kwa mchungaji, haijalishi ana pesa, ana magari, ana majumba, yawezekana anakula vizuri kukushinda wewe, yawezekana anaendesha gari wewe huna, lakini unahitaji kutoa kwa sababu yote ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Unapotoa kwa mchungaji, lazima utoe kwa sababu ili kuonyesha namna gani unamtumikia Mungu. Ni lazima ujitoe kwa kila hali, ujitoe kwa pesa, ujitoe kwa kumtumikia, kwa kuhubiri. Kwa hiyo ile ni namna ambayo tuko, yani ndo namna ambavyo tumejijengea. Haijalishi mchungaji ana nini, haijalishi ana pesa, hana pesa, lakini lazima tutoe vitu kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Na siku hizi kumekuwa kuna tabia ya nyimbo za gospel, nyimbo za injili kupigwa kwenye vilabu. Unakuta sehemu ambayo kwa namna moja hata siku hizi unakuta watu wanacheza vigodoro wanapiga nyimbo za dini, tena ambazo sana sana mmeimba nyingi, kiasi ambacho nafikia mahali mtu anayesikiliza anadharau, anasema siku hizi hawa waimbaji wanafanya biashara tu, hawatuletei ujumbe wowote wa neno la Mungu wala watukuzi neno. Wewe hili unalizungumziaje?
Kwa upande wangu, kwanza kabisa mimi nalipenda kabisa, kwa sababu ile ni namna ya kumhubiria mtu. Unajua hatuhubirii watu ambao wameokoka, tunahubiria watu ambao hawajaokoka ili wamjue Mungu, wajue nini kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo inapofika sehemu watu wamekaa, huwezi kujua nani anapitia nini, alafu yuko bar anakunywa au yuko sehemu fulani amazing ya starehe, alafu wimbo ukapigwa, huwezi jua ni namna gani utamshawishi na atatoka na kitu kipya pale.
Kufanya collab na watu kutoka.
Yes.
Na kwenye hii nyimbo ilikugharimu kiasi gani kufanya kazi na hawa kutoka Kenya na Uganda?
Ni pesa nyingi sana, lakini siwezi kuiongelea ni shilingi ngapi. Lakini ukubwa wa kazi umechukua pesa nyingi sana, lakini naamini katika kumtolea Mungu. Kwa hiyo haina shida, ni pesa nyingi.
Tukiangalia hawa labda ni maarufu Kenya pamoja na Uganda.
Haukuona kuna umuhimu wa kuanza kwanza kufanya kolabo na watu wa nyumbani hapa hapa, labda wakina Goodluck, wakina Christina, wakina Rose Muhando, ukakimbilia moja kwa moja kufanya na watu kutoka Kenya na Uganda?
Umuhimu upo, ulikuwepo. Yeah, lakini nafikiri wakati haukuamua. Wakati ukiamua kila kitu kinakuwa sawa. Nafikiri mazingira tofauti tofauti na wakati ndo vinaamua.
Kumekuwa kuna wimbi kubwa la wasanii wa gospel sana sana wanawake kupotea haraka. Tunaona kama sasa hivi sidhani kama kuna spotlight ya gospel ya mwanamke ambaye anaonekana mkubwa kitaifa hata kimataifa. Wengi naona wamefifia, na kama wamebaki basi wamebaki kuhudumia kwenye makanisa, kwenye matamasha madogo madogo. Wewe unahisi hili linasababishwa na nini na wewe umejiandaje kukabiliana nalo?
Unajua sisi, okay, mimi naamini kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anapoimba na ukaona labda amefikia hapo, labda unaona kuna ukwamo mbele yake. Ya, naamini tu Mungu anajua anampeleka wapi na nini kinajili mbele yake. Lakini kwa upande wangu mimi, nategemea pia nilichokisema, nategemea kusudi la Mungu liniongoze, linipeleke hatua kwa hatua, linipeleke kule linapotaka. Kwa hiyo naamini kusudi la Mungu litanitofautisha na watu wengine.
Hivi idea ya nyimbo ya Vile Vile ambayo ndio tunaiongelea sana siku ya leo, ilitoka wapi na ilikuwaje?
Idea ya vile vile tunapitia vitu vingi sana duniani, changamoto ni nyingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo Mungu anapokuinua, anapokupeleka hatua moja kwenda nyingine, lazima upate kitu cha kumshukuru. Kwa hiyo unavyoangalia tu nyuma na sasa unaona kwamba kuna hatua sijabaki vile vile. Kwa hiyo idea imetokea huko.
Kwamba kuna hatua umepiga hujabaki vile vile. Na mpaka sasa mafanikio ya uimbaji unayaona?
Mafanikio ni mengi nayaona na ni makubwa kwa kweli, ninamshukuru Mungu sana. Yeah.
Na labda unaweza kututajia siri tu kwa nini akawa Guardian Angels kwenye hii nyimbo.
Kwa sababu ni mtu ambaye Kenya niliweza kuwa naye karibu kwenye tamasha. Lakini pia Gabi kwa sababu kwenye tamasha pia niliweza kuwa naye karibu na Levixone.
Kwa hiyo sosi ya hii nyimbo ya Vile Vile ni kutokana na tamasha.
Nilivyoenda kwenye tamasha nikafikiria ndoto yangu kubwa ya kufanya kolabo ya kimataifa. Kwa hiyo nikaona watu ambao nimekuwa karibu nao ni watu ambao naheshimu huduma yao, wanafanya vizuri kwa kweli na ni watu wakubwa kwenye nchi zao. Kwa hiyo nikaona na Mungu, yani ule ukaribu naozungumzia mimi huwezi kujua Mungu kwa nini aliufanya ukawa karibu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kwa nini tulikuwa karibu, kwa sababu nitimize ndoto yangu ya kufanya kolabo kubwa.
Na nyimbo mlishutia wapi?
Tulishutia Kenya na Dar es Salaam.
Kenya, Dar es Salaam. Na nani alikuwa na rekodi?
Nirekodi Kenya nilivyopata idea na wakakubali. Kwa hiyo haraka sana nikalipa studio, nikaingiza kiitikio na kila mtu akaandika verse yake wakaingiza. Yes, lakini baadaye nilirudi kwa sababu ilikuwa ni mwaka jana mwezi kama wa 7 kitu kama hicho. Kwa hiyo nilirudi baadaye, nilivyorudi nikajipanga kwa ajili ya video, nadhani ndio hivyo ikafanyika.
Tutegemee nini sasa baada ya Vile Vile?
Vitu vingi sana vikubwa vinakuja, lakini kwanza sasa tuwe na vile vile. Yes, vitu vizuri.
Na kuna swala moja wasanii wa Bongo Flava wanalifanya sana. Wenyewe wanaandaa matamasha yao. Nyinyi watu wa gospel mmekuwa kimya. Vipi?
Kwa upande wangu naandaa matamasha tena yatakuwa ni mengi, very soon nitatangaza.
Utaandaa tamasha uko tayari kushirikiana na mtu anayeimba Bongo Flava, kushirikiana naye wewe?
Inategemea nini tunakubaliana tukiimbe. Yeah, ni hivyo.
Kama mtu anaimba kuhusiana na swala lake labda la mahusiano, anataka wewe labda uimbe chorus, hiyo inafaa?
Mahusiano kivipi?
Mapenzi tu, labda kaumizwa.
Mahusiano maybe mahusiano ya ndoa, lakini mahusiano ya mapenzi ya kawaida siamini katika hiyo. Lakini kama labda mtu anakuja na Ujumbe wa ndoa, kuponya ndoa za watu, kwa sababu kuna ndoa nyingi sana zimekufa kwa sababu watu hawapati ushauri. Kwa hiyo sisi kama waimbaji tunapoandaa nyimbo za kuponya ndoa za watu ni jambo zuri, labda mahusiano hayo.
Labda mtu akitaka kukupata, labda anataka uhudhurie tamasha lako, labda anataka kuangalia nyimbo yako pia, anakupataje?
Okay, niko na natumia social media, kuna Instagram natumia Irene Robert Official. Pale kwenye Instagram nimeandika namba yangu, mtu anayetaka kunitafuta kwa ajili ya huduma. Instagram kwa bio pale nimeandika namba. Lakini pia ukitaka kuangalia wimbo wangu wa vile vile, ingia YouTube, andika Irene Robert vile vile utaupata. Yes.
Asante.